Ni Alhamisi ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu mtazamaji, nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika Magufuli asema nitaendelea kutumbua majizi 2020. Maaskofu waonya ulaji fedha, ukimwi, uchaguzi mitaa, Shein, amani, utulivu. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Lakini makusanyo Disemba yavunja rekodi TRA. Jeneza la zua taharuki sokoni. Wananchi wa eneo la soko la Soweto wameanza mwaka kwa taharuki baada ya kukuta jeneza hilo likiwa limetelekezwa sokoni. Waziri Gwangwala adai kumalizana na katibu, mawakili binafsi wabanwa kutoza fedha. Lakini ripoti maalum vyoo duni vinavyokwaza elimu kwa watoto wa kike. Kwenye habari picha hapa maonyeshwa picha ya wananchi na wafanyabiashara soko la Soweto jijini Mbeya wakijiandaa kufunua jeneza lililokutwa limetelekezwa sokoni jana na kuzua taharuki. Lakini polisi adaiwa kukatwa sehemu za siri na mkewe. Kurasa wa nyuma, upande wa nyuma wa gazeti hili unaandika Simba Yanga waliamsha kuziona buku saba, Jonesa Pilato wa mechi Jangwani wawekewa milioni 50 mezani, Msimbazi ni moto, wasikie tari kiboko Jumamosi. Suarez sasa aisikilizia Baka kisaka rekodi. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Tuko na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, wao wanaandika jeneza lililotelekezwa sokoni la zua kizaazaa. Ujumbe mzito mwaka mpya, Rais Magufuli amuonya Dedi Chato. Askofu Shoo atoa neno maendeleo ya nchi. Kurasa ndio umeandika hivyo. Polisi akatwa sehemu za siri na mkewe. TRA ya tamba kukusanya trilioni 1.9 robo ya pili. Huyo Harmonize nyie mwacheni tu. Mahakama yaagiza kukamatwa kwa mali ya Isabella. Ronaldo kuikamua Juventus bilioni 230. Upande wa nyuma unaandika joto pambano Simba Yanga lazidi kupanda. Kuwashuhudia watani hao wa jadi ni shilingi 7,000. Mkwasa waongeza dozi ya mazoezi wachezaji. Samatta aziingiza vitani timu zikimwania. JPM wambutia waya Diamond akiandika historia ya Kigoma. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kwa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, wao wanaandika wapinzani nguvu zote urais 2020. Mtoto wa miaka 3 akariri mawaziri wote wa Rais Magufuli. Askofu Bagonza atema cheche. Jeneza yatelekezwa dukani Mbeya. Biteko aishtukia utoroshaji wa madini. Upande wa nyuma unaandika Pilato Simba Yanga, Bukia ndiye mchezaji ambaye atakuwa anachezesha hii mechi. Siri ya kushinda Kariakoo Derby aliochezesha hii hapa. Simba 2020 tunaanza na nyinyi Januari 4, wasema Yanga awapa motamu Mtwara Harmonize. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Kwa gazeti la Uhuru anaandika Makonda avunja ukimya tetesi za kugombea ubunge, asema cheo alichonacho kwa sasa ni kikubwa. JPM hapa kuendelea kuwatumbua wezi watendaji wa zembe, awaweka kikangoni DC mkurugenzi wa halmashauri ya Chato. Tumiwa mke mbaroni akituhumiwa kukata ume wa mumewe. Makusanyo ya TRA yazidi kupaa, yaingiza trilioni 1.9 kwa mwezi. Spika Ndugai awataka wabunge vijana kujipanga upya 2020. Upande wa nyuma anaandika ni tambo tu Simba Yanga, Yanga yapata pigo, Magufuli ampamba Diamond mwaka mpya. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti la Uhuru. Tunaona gazeti la Majira wanaandika Askofu Dalo afunguka kuhusu uchaguzi mkuu, awashangaa wanaozuia wa viongozi wa dini wasizungumzie siasa. Mwingine aonya kuhusu chuki ngazi ya uongozi familia. Mfanyabiashara akamatwa tuhuma za dawa za kulevya. TRA yavunja rekodi ukusanyaji wa mapato. Masauni apiga marufuku mawakili nje ya ofisi za NIDA. Wanafunzi kidato cha sita waomba kupatiwa kondom. Maziko ya kiongozi wa machifu ya shangaza wengi. Upande wa nyuma anaandika kuiona Simba Yanga ni buku saba, lakini Azam yenyamazisha Singida Sheikh Amri Abeid. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Tuko na gazeti la Mwananchi wanaandika upungufu wa madarasa wazua hofu ni katika kuandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza na waliofaulu kujiunga sekondari. Mambo 10 ujumbe mwaka mpya, Diamond Harmonize wateka mkesha wa mwaka mpya. Makusanyo TRA ya panda mwezi Disemba waweka rekodi. Upande wa nyuma anaandika dakika hizi moto Simba Yanga. Ronaldo sasa nogewa Juventus. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika TRA yavunja rekodi makusanyo ya miaka 23, JPM hapa kufa na majizi 2020. Masauni ya washa moto NIDA, polisi yakatwa uume na mkewe. Viongozi wa dini wataka mwaka uchaguzi wa amani. Upande.
Upande wa nyuma anaandika Simba sema tuiogopi Yanga, yamtema rasmi Brazil wake, Azam ya shusha Yanga, Harmonize kutimiza ndoto za vijana, Chelsea yamfukuzia Dembele. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Tuna gazeti la Mwanaspoti anaandika Simba tulieni, kocha mkuu wa Simba ameshaisoma Yanga, nimesikia Yanga yashusha mashine nyingine. Azam FC kumbe ubingwa wanautaka, watikisa Diamond Konde waingie 2020 kibabe. Brazil yachomolewa Tanzania. Lakini upande wa nyuma unaandika vita ya kumng'oa Aubameyang Arsenal yaanza kunoga, lakini ndio hivyo mambo yazidi kushamiri. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linakamilishia habari ambazo tulikuwa nazo kwenye magazeti asubuhi hii. Nikutakie siku njema. Kumbuka tu kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.